Si siku ya saba.
Mm?
Siku ya saba.
Siku ya saba, changamoto gani zimekuondoka?
Ule uchovu kidogo umepungua, kifua kidogo kimeachia.
Mm. Na nini tena?
Yaani kama hivyo. Lakini kuna changamoto ya kuumwa kichwa, kichwa huwa kiniumi.
Twende taratibu, haina haja ya kwenda mbio. Tuzungumze kimoja baada ya kingine.
Yaani uchovu kwa kweli umepungua.
Umepungua kwa asilimia ngapi? Halo,
Naweza kusema
sawa, niko ofisini.
30% mpaka 40, yaani sio mbaya. Naanza kujisikia vizuri.
Kaa hapa pita.
Yaani kama na leo kama nina siku ya tatu, ni kama najisikia mwepesi kwa namna moja au nyingine.
Mm. Mm. Ugonjwa na miaka nao mingapi?
Eh? Nini?
Ugonjwa na miaka nao mingapi?
2019, 20, 21, 22, 23, 24.
Halo, naam, ndio.
Habari ya kazi.
Salama, nipe kama dakika 20 hivi. Unasema?
Ni kama 2018 mwishoni, 19.
Mm. Hizo dawa zenu za hospitali ulianza kula lini?
Yaani nilianza kula serious kabisa
Mm.
2020 mwishoni.
Serious ukimaanisha nini?
Yaani kwamba sasa nimeamua kunywa ile kabisa kabisa kabisa.
Huko nyuma ulikuwa unakunywa kwa kiwango gani?
Huku nyuma ni kama nilikuwa sinywi kabisa. Nilipoanza kunywa kwa hiyo mimi sikustop. Labda tu iwe bahati mbaya nimepitiwa siku moja okay, ile hiyo.
Mm. TB ulipata lini?
Yaani nilipougua TB ndipo nilipopima kila kitu na nikaanza dawa.
Dawa ya TB ulimaliza lini?
Nilimaliza dawa ya TB ni kama nilimeza mara mbili kama sio mara tatu na nusu. Kwa maana kwamba mara ya kwanza nilimeza nikajua nimepona. Kwa hiyo mimi sikupata ushauri vizuri. Mara ya pili ikanirudia, kwa hiyo nikameza miezi 8. Sawa, mara ya nyingine tena nikaona kama vile napata dalili, nikameza tena miezi 8.
Mm. Sasa no. Huyo daktari alikuwa anakupa, alikuwa anajua anachokifanya au wewe ulikuwa hujui unachokifanya? Kwa hiyo ulikuwa unameza bila ushahidi kwa sababu ya dalili. Halo.
No, nilikuwa napima kabisa.
Geti jekundu, geti jekundu, mkono wa kushoto, nyuma ya Chipolopolo, nyumba ya kwanza, ya pili, kama inajengwa hivi, kuna vimbao viko barabarani, barabarani. Sasa ulivyopima ukaanzishiwa dawa ya TB, ukazitumia miezi mingapi?
Miezi 8.
Miezi 8. Halafu ukapima tena TB.
Nikaona kama nina dalili nikapima tena. Wakanianzisha tena nikameza tena miezi 8.
Daktari gani?
Huyo daktari wa mwisho nilipimia Kibiti.
Hospitali gani? Kibiti.
Ndio.
Kibiti ndo wapi?
Kibiti Pwani.
Njia ya Mbagala huko kwenda huko.
Mbagala kwenda huko.
Kazi. TB ya kwanza, dozi ya kwanza ukupona, ukapewa ya pili.
Ya pili nilipona. Sasa sijajua ni kitu gani kilitokea tena. Nikaenda nikameza tena dozi ya pili nikapona.
Mm.
Ndio huyu hapa.
Mm. Mm.
Lakini kifua bado kinaniletea changamoto.
Mm. Mm. Kwako unarudi lini?
Bado nipo. Sina haraka.
Huna haraka, bado upo. Mm.
Wakati unapata changamoto, wakati unatumia hizo dawa zako, ulipata msaada gani wa serikali, wa hospitali husika?
Yaani sielewi kutoka huko.
Sasa unasema ulikuwa na uchovu, mwili mzito,
Walikuwa wananipa tu dawa za kutuliza maumivu. Saa ingine nakunywa prednisolone, wananipa hivyo. Maisha yanaenda.
maisha yanaenda. Grupu lako la damu ni grupu gani?
B. Nafikiri B, sikumbuki vizuri kama ni plus au ni negative, lakini ni B.
Kwa nini usifikiri O, unafikiri B?
Si kwa sababu niliwahi kupima. Lakini tu nisikumbuki ni negative au ni positive.
Ina maana huna uhakika na unachokiongea.
Hapana, sikumbuki. Ninachojua ni group langu ni B. Lakini si kuna B negative na kuna B positive. Sasa ndo sikumbuki ni.
Tofauti ya wiki moja ambao umesema umetumia dawa siku 7, si ndio? Na
Siku 7 na nusu. Siku 6 na nusu.
sasa siku
Sina asubuhi tumekunywa. Sina maana 7 kamili tutamaliza jioni.
ina maana 7 utamaliza jioni.
Ndio.
Kwa hiyo ni siku 6 umetumia dawa.
Tumefika 6:30. Na za asubuhi tumekunywa.
Tukitizama siku 6 na miaka uliokula hizo ARV, kitu gani unaweza ukanieleza?
Yaani tu unajisikia mwili uko mwepesi kidogo, hata kifua. Hata leo mdogo wangu aliniambia, mama, mbona leo naona afadhali hata tumetembea mwendo mrefu kidogo hata sijasimama. Yaani nilikuwa nikienda hata hatua 10 nasimama.
Hatua 10 unasimama.
Naweza kutembea hata hatua 10.
Anahema yani hapa nje angeingia ungesikia kwani si hujagundua kutoka kwenye kochi mpaka hapa yani.
Yaani nilikuwa
Hii hali ilikuanza wakati unatumia ARV au kabla hujatumia ARV?
hii kitu nilianza kuipata 2010, lakini haikuwa serious. Baada ya kuanza kutumia sasa ARV, kitu ndo kikabana kabisa.
Ukiwa negative utajifunza nini au utajutia nini?
Yaani mengi tu.
Niambie matatu.
Yaani kutokuwa makini. Kuna vitu kama nilikuwa navifanya inabidi nivipunguze au niviache kabisa, ambavyo vinapelekea mtu kutokuwa makini.
Kama vipi?
Of course mimi nakunywa. Yaani kama hivyo. Yaani kuna mambo mengi sana ya kuacha. Yaani vitu ni vingi, hata nikianza kueleza
Mimi nitajie vitatu tu, nitajua na vingine. Usitaji vingi, taja vitatu tu ambavyo.
uzembe fulani. Kwa mfano sisi ni watu wazima wote. Mtu mimi sijaolewa, si ndio? Yaani nimeolewa lakini tumeachana na mume wangu. Kuna vitu kama ngono zembe pia mtu unatakiwa uviache, yaani unatakiwa uwe makini.
Ngono zembe maana yake nini?
Najua unanielewa.
Ndio unauliza, mimi ningekuuliza ningejibu.
Najua unaelewa. Bila kutumia kinga. Yaani vitu ni vingi.
Mimi nipe vitatu tu, hivyo vingi vingine viachane navyo.
Kujitunza.
Wewe chagua vitu vitatu uniambie.
Si tayari vitatu nimeshakwambia.
Ah, hujaniambia. Si ningekuuliza ungeniambia. Mimi niko makini sana.
Hey.
Nitaji vitu vitatu tu ambavyo hivyo unaamini ukiviacha, ambavyo ndio source ambavyo unaona vinakuletea changamoto.
Cha kwanza kunywa.
Cha kwanza pombe. Cha pili,
Kwa kufanya ngono zembe. Cha tatu. Yaani mimi sijui hapo cha tatu nikujibu nini.
sasa umri huo hujui utanijibu nini?
Okay.
Haya bwana, nisikilize na mimi basi. Mimi nina mawili tu ya kukwambia. Kwa 99% nimekutibu kwa muda wa siku 6, kwa bado asilimia hii 1. Kwa maana hiyo hata kesho au kesho kutwa niletee lita 2 za ndimu ni flash damu yako, alafu nitakupa kurejea ndani ya siku 30. Ndani ya siku 30 ndio uje ni hakiki tena. Nikishahakiki nitakupa miezi 3. Baada ya miezi 3 mimi nawe tutaagana. Leo sikutambui kama positive, ila kipimo chako kwa mbali kuna uchafu fulani mweusi ambao hutakiwi. Kwa hiyo nimeipa 1%, lakini 90% wewe sio positive.